Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Alhamdulillahi wakafa wa sallallahu ala sayidina Mustafa wa baadi. Amma baada ya kumtakia rehma na kipenzi nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndugu zangu, leo sasa nimekuja kuwapa somo mahususi na hakuna mtu asiyefahamu hivi vitu ndugu zangu. Zipo dawa nyingi hapa, nyingi tu, lakini lengo ni hivi vitu hapa. Haya ni maganda ya mayai ya kuku wa kienyeji yaliyototolewa kisha yakatupwa njia panda, yalitotolewa yakatupwa njia panda. Insha Allahu, hii ni miti yake ile ambayo kuku alikiwa akikusanya wakati ameanza kuatamia haya mayai. Ndugu zangu, kila kitu hichi ni dawa, kila kitu kwenye utaratibu huu wa kuku ni dawa, hadi kamba hii ambayo kuku aliivuta wakati anaatamia ni dawa. Huu hapa ni mchanga ule ambao kuku alikuwa kalalia wakati ametaga pale mpaka akatotoa. Ndugu zangu, kila kitu, hakuna ambacho sio shufaa kwa Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa leo nakuja kukupa faida moja ya miti hii, nitakupa vyote hivi faida yake insha Allahu, lakini leo nakupa faida ya hii miti hii, ile ambayo kuku akiwa ameivuta inaingia kwenye njia nyingi sana. Hii miti, mayai haya maganda yanaingia kwenye njia nyingi sana, ili isipokuwa tu ukute yale yaliyotupwa njia panda ndo uzoe. So uchukue ndani mwako kuku katotoa, hapana, chukua yaliyotupwa njia panda insha Allahu. Sasa hayo ndo fanyia kazi hii ninayokuelekeza Sheikh Igwe. Ndugu zangu, ikiwa sasa unataka kumfunga mtu, mke ima mume anayekusumbua kwamba mume hatulii, mke hatulii, ndugu yangu, hii ni kombora hii. Chukua huu mti mmoja huu uchonge, huku unachonga kama vile chongo kama kalamu, huku juu inakuwa pigi, unatoboa katundu kadogo. Chukua vitu vya mtu wako, mwanamke ima mwanaume, vidumbukize humu kwenye aka kapigi. Chukua kamchanga kamoja ima tutatu kwenye huu mchanga ambao kuku kaatamia, weka kwenye pigi yako hii kwa manuizi. Sema kama kuku alivyokuwa akilalia, basi na mimi nataka mwanaume huyu anilalie mimi, asikumbuke kwenda kwa mwanamume yoyote ima mwanamke yoyote. Ndugu zangu, nakupa faida ambayo huwezi kuipata kwa mtu yoyote, walillahi alhamdu, Allah ndiyo mjuzi. Asiweze kwenda kwa mwanamume yoyote ima mwanamke yoyote, aniwaze mimi, anikumbuke mimi, kama kuku huyu alivyokuwa akikumbuka hivi vitu, haya mayai yake na huu mchanga, alikuwa hatoki mbali na hivi, na mimi mwanaume huyu ama mwanamke huyu asitoke. Weka vitu vyako humo na mchanga wako huu. Chukua mavi ya panya ambayo panya anaitaga ndani, chukua punje tatu, weka humu. Sema si wewe ndo panya, huwa hutoki nje, na mimi nataka mwanaume wangu ima mwanamke wangu asitoki nje, akae humu humu ndani na mfunga. Vyote weka ndani ya pigi hii kwenye lile tundu. Ndugu zangu, fuata maelekezo uone faida inshallah. Baada ya hapo sasa, chukua kalamu, chora alifu, chora na ye, alifu na ye, bimana inshallah. Ngoja niwachoree kwa mtu asiyeielewa. Chora alifu, nadhani mnaiona ndugu zangu, na ye hii inshallah, nadhani mmeziona vizuri. Alifu unachora na ye, kisha na hizi sasa unaweka juu ya hii pigi yako, unasema hapa ni mwanzo na mwisho. Hii alifu ndo mwanzo na hii ye ndio mwisho. Nataka huyu mwanaume wangu awe mwisho kwangu, asimuwaze mwanamke yoyote ima mwanamume yoyote. Ukishamaliza hapo sasa, hiyo pigi yako unaiziba juu na nta. Ndugu zangu, zingatia, unaiziba na nta. Ukishaiziba na hiyo nta, unakwenda kuizika njia panda. Siku tatu unaiacha pale.
Ukishaitoa pale njia panda siku ya tatu, unakwenda kwenye mlango wako kwenye kizingiti cha mlango kwa chini, chimba pale, sema hichi ndio kizingiti, lazima apite hapa kuingia na kutoka. Akitoka aniwaze, akiingia anikumbuke. Chimba pigi yako ndugu yangu, zifukia hapo ndugu yangu, hii hatoki hata kama awe ni jabari wa kiasi gani. Walillahi alhamdu, turizike na hayo machache. Ni Shehe Igwe. Ila somo la pili nitakuja kukupa maajabu ya mchanga huu pia kwenye kazi yake, na pia nitakupa maajabu ya maganda haya kwenye kazi yake pia, na ya ivinza lililobaki kwenye kuachwa. Ndugu zangu, nitakuja kukupa njia yake inshallah. Ni Shehe Igwe almaarufu, ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe. Napatikana kwa namba 0766233308. Ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Namba hii hii nipo WhatsApp. Inshallah, mwenye matatizo wanitafute kwenye njia ya mivuto, mapenzi, majini wa pesa, pete za mivuto za pesa, bahati, njia kadha wa kadha, kazi kadha wa kadha. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.